Bwana Jackie Wolper amezidi kuwa mkali na amezidi kutake over huko mitandaoni mara baada ya sekeseke ama sakata lake la kuachana na mume wake Rich Mitindo kuzidi kuchukua nafasi kubwa huko katika mitandao ya kijamii. Jacqueline Wolper Gambe, mama yake na P, mara baada ya kutangaza kuachana na mume wake Rich Mitindo, maneno yakawa mengi sana, stori zikawa nyingi sana, kila mmoja akijifanya anafahamu mahusiano haya, kila mmoja akijifanya anajua chanzo na hivi vitu kama vile. So mambo yakawa mengi sana kiasi ambacho hata yeye mwenyewe hakupendezwa nazo hizi story, kiasi ambacho akaweza kutoa onyo kali na si tu onyo kali, bali ameweza kutoa ujumbe mzito ambao kuwaweka tension wale ambao wamekuwa vizabizabina na kuzungumzia mahusiano yake ama maisha ya watu mbalimbali, na amemlenga hasa Mwijaku, sio bwana, mtangazaji wa Clouds FM ambaye alikuwaga Clouds pia, lakini moja kati ya machawa maarufu ambao wamekuwa wakijizolea umaarufu na kujivutia mkwanja kupitia maisha ya wasanii mbalimbali, au sio bwana? Kwa hivyo Jacqueline Wolper bwana ameweza kutusanua kupitia Insta story yake na kumueleza ujumbe huu mzito Mwijaku na kusema kwamba kwa mliozoea kiki kwenye ishu za watu kwenye hili nitadili na mmoja mmoja. Mwijaku, sheria naijua, si unajua vizuri, basi njoo taratibu. Najua Rich ni rafiki yako sana, na katika pitapita zangu za chat na wewe humo katika kutumana, basi tuheshimiane. Usiongelee kabisa biashara yangu na maisha yangu kama mahakama, unajua vizuri, chunga unachoongea. Hayo maneno mazito direct kabisa kutokea kwa Jacqueline Wolper kwenda kwa Mwijaku kwamba akae mbali na biashara yake na maisha yake, hataki kuzungumziwa juu ya hili, japokuwa amesema wewe Mwijaku ni ana urafiki na Rich ambaye ni mume wake, au sio bwana? Kwa hivyo Mwijaku ameweza kuwekwa mbali juu ya hili na ameambiwa akae kimya kabisa, la sivyo hata mahakama itafanya kazi yake na anaweza akapata hukumu aidha ya kufungwa ama kulipishwa mafaini mengi ya pesa. Sasa Mwijaku tumemzoea yeye akijitapa kwamba anajua mambo ya sheria na amekuwa akishinda makesi mengi sana. Sijui juu ya hili ambapo huyu Mchaga Jacqueline Wolper ameweza kumpiga onyo na kumwambia akae mbali juu ya maisha yake, biashara yake na kila kitu ambacho kinamhusu yeye, japokuwa yuko na ukaribu ama na urafiki na Rich Mitindo ambaye Wolper yeye ametuambia ameachana naye, sio bwana? Lakini hizi taraka za mtandaoni bwana nazo zinakuwa sometimes zinachanganya, usishangae ukaja kuwaona tena wako wanaendelea na maisha yao, kwa sababu wenyewe wanakuambia kwanza Wakristo ndoa zao huwa hakuna kuachana mpaka kifo. Aha, kwa hiyo Mwijaku amepigwa onyo bwana. Wewe una kipi cha kumshauri Mwijaku ama una kipi cha kumshauri Jacqueline Wolper? Niambie kwenye kuwanja wa comment hapo, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na swala hili, na utakuwa pia umetoa maoni yako na yataweza kwenda kulenga moja kwa moja juu ya swala hili. Na kwa wewe ambaye bado huja subscribe, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia, lakini pia kutusubscribe hapo, na njia ni rahisi sana, yani bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wetu, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, matukio, interviews mbalimbali exclusive kabisa, na matukio mengi ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, tukutane tena muda na wakati mwingine.